Kwingineko ni kwamba wazee wa kaya huko Kilifi sasa wanataka vigango vilivyochukuliwa na kuhifadhiwa kwenye makavazi ya kitaifa kurejeshwa mara moja. Vigango ni aina ya vinyago vinavyochongwa na jamii ya Gohu baina ya Mijikenda kuwakumbuka wapendwa wao walioaga katika jamii. Wanasema baadhi ya vifaa hivyo vimebeba roho za wapendwa wao ambao waliaga dunia na sasa wanaandamwa na matatizo ya kimaisha. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Hawa wa jamii ya Gohu kati ya Mijikenda kaunti ya Kilifi walifanya tambiko hili,
Januari, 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 adamu mapigweni peho, adamu mapigweni peho.
nyimbo zao za kitamaduni wakisema ni kuomba radhi baada ya kupotea kwa vigango vyao. Wanasema imani zao zimedumishwa baada ya kuchukuliwa kwa vigango hivyo na kuhifadhiwa kwingineko.
Hayo maroho, maana tunaita sisi ni maroho, yamewekwa kwenye makavazi, lakini yanaumiza watu, na wafahamu kwamba yanaumiza watu mpaka wa leo. Havifai kukaa mahali hapo vilipo mpaka sasa. Ni vipawa wenyewe waangalie wataweka wapi. Saa hii ni viwe viko na Gohu, at least hata kama ni mmoja hapo walipo.
Wazee hawa wa kaya wanaamini kuwa vigango hivyo vimebeba roho za wapendwa wao walioenda mbele za haki. Wanasema hawatulii kwa kuandamwa.
Tumeweza kukabiliwa na mambo magumu magumu. Wengine wetu tumetolewa katika maboma kwa sababu sisi tuko maisha yetu yanaishi katika mazingira ya kimila. Kwa hivyo kule tumehusishwa mambo ya imani yetu na ushetani na uchawi na urogi. Kwa hivyo maisha yetu yamekuwa na taharuki sana.
Wanaomba fidia ya serikali ya Uingereza wakidai kuna baadhi ya raia nchini humo walioiba kutoka kwa mababu zao na kuacha njia panda, ingawaje kuna baadhi ambao hawaamini tena dhana hizo.
Imani yetu ilikuwa imeibiwa. Pili, Mungu ametusaidia mpaka vinarudi, vimekuja vimekaa hapo sasa kuna miaka vimekuja vimekwama hapo kwa sababu ya wasomi. Yule anavuta kule, yule anavuta kule.
Wanasema vigango hivyo vimefungiwa kwenye makavazi ya kitaifa Mombasa na Kilifi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.